أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ni ya kuwaona nyinyi. Twende.
Inaendelea na kusema,
Nini?
basi wakiwaambia yuko jangwani,
Wakisema washafika maeneo ya jangwani, msifanyeje?
msitokee.
Siende katika krusedi zao, waongo hawa.
Yuko nyumbani, msisadiki.
Twende. Wakisema wako nyumbani pia msiwaamini. Twende.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Ehe, ndiyo, kama vile umeme utokavyo mashariki,
ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
ndiyo. Tosha. Yesu alikuja kuwaonya watu kwamba watatokea manabii wa uongo, lakini mpaka leo wanaingia wakitoka, wakiingia wakitoka. Unabii ulikuja kufungwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu mkono juu. Aha, kaka zangu wawili niwasalimie nyinyi wawili, salamu tu, naombeni niwasalimie kwa ajili ya Mungu. Unaitwa nani kaka? Hebu kuja nisalimie, usiwe na shida, salamu tu. Salamu tu, hakuna kitu kingine. Wa nyumbani eh? Asante. Ah, kumbe ni wa nyumbani. Hebu kuja kaka, nisikize vizuri. Hebu kuja kidogo. Yaani wewe ndio kuja kidogo nikusalimie. Kuja tu. Kama ni mtu wa nyumbani, uongo uko wapi bana? Kijana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Eh?
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Amina.
Mimi naitwa Idrisa, ni Mtanzania, na wewe?
Naitwa John.
Nyumbani wapi?
Kajiado.
Kajiado. Asante sana. Pale kuna mahali kunaitwa Misri. Nyama ya mbuzi pale iko safi sana, Isinya. Yaani ukipata nyama ya mbuzi pale ya 300 mpaka ubebe nyumbani. Uko pale Kajiado?
Eh.
Asante. Wewe ni Muislamu?
Hapana.
Dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Hivi ushawahi kuwasikia ama kumsikia Mungu vile anawasifu wa Kristo katika Qur'an? Ushawahi msikia Mungu vile anawasifia Wakristo katika Qur'ani?
Hapana.
Hajawahi sikia. Hebu kaa pale kidogo. Mimi nakuonyesha tu andiko moja. Angalia tu, wala sio na shida.
Ndugu yako njoo tu, usiogope.
Hebu nikuonyeshe tu vile Mungu anawasifia Wakristo.
Naam, kaa kidogo.
Hebu kaa hapo.
Naam.
Yaani hiyo aya huwa siitoitoi hivi hivi. Hiyo naitoa kwa mtu ambaye ni mtu wa Kajiado peke yake. 5:82 Qur'ani. Hiyo ni kwa ajili ya watu wa Kajiado tu ndio wanapatia aya hizo.
5:82 Alikarimu. 5.
5:82 Qur'ani.
Aya ni kwapo mwalimu wangu 5:82 Alikarimu inasema, Auzu billahi minash shaitani rajim.
Ndio. Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Yaani Qur'ani sisi tunasema ni maneno ya Allah.
Kabisa.
Ndio maana Mungu anaongea na kila mtu.
Naam.
Lakini katika Biblia huwezi ona neno Uislamu ama Muislamu. Hiyo hakuna. Lakini Qur'ani inatambua Kristo. Hebu sikiza kauli ya Allah, anawaambia nini jamaa zetu hawa? Twende.
Inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Nini? Aha. Na mpe.
Anaye.
Kaka, umesikiza haya ya Qur'ani? Kuna watu tunaambiwa ni maadui zetu katika Uislamu. Ni watu gani hao kwa mujibu wa Qur'ani? Hajasikia vizuri. Hebu rudia tena kwa herufi kubwa.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Nini? Hakika. Ehe. Mpe sasa.
Anaye.
Kuna watu tunatangaziwa uadui kwamba hawa ni maadui zetu. Qur'ani inasema ni wakina nani?
Wayahudi.
Hebu ongea na maiki nipate raha duniani.
Wayahudi.
Mayahudi. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inatangaza uadui baina ya Uislamu na nani?
Acha niulize.
Anauliza. Kumbe una swali. Ehe.
Mbona mnampinga Yesu?
Mbona tunampinga Yesu? Kabla tumpinge Yesu, Swali lako nini?
Inaendelea na kusema Na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ehe, kuna watu wanaabudu mapango, miti, viumbe, hao pia ni maadui zetu. Teremka. Ehe, nini?
Inaendelea na kusema na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe, nini? Na mpe sasa.
Anayo.
Kuna watu tunaambiwa ni marafiki zetu hapa, ni wakina nani hao?
Wewe Wakristo.
Wakristo. Kumbe Qur'ani inatambua Muislamu na Mkristo ni nani?
Eh,
Kuna mtu anaongea. Ehe, unasemaje? Qur'ani inasema Muislamu na Mkristo si ni marafiki? Hebu ongea na maiki.
ndio.
Ni kweli. Na aya hii ni mfano bora vile tunaishi hapa Kenya. Muislamu na Mkristo si ni marafiki?
Wewe
Ndio maana katika biashara Muislamu akiuza Mkristo ananunua, si ni kweli? Na Mkristo akiuza Muislamu anafanyaje? Ananunua. Tunakaa maisha ya kupendana, ploti moja tunaishi, shule moja watoto wetu wanasoma, hospitali tunaenda pamoja. Ikiwa ni mambo ya kusaidiana yote, Mkristo na Muislamu tuko marafiki. Ushaisikia hiyo? Hapana. Sasa unafikiri tusingeweka mkutano, wewe ungeipata wapi hiyo? Sisi ni marafiki na urafiki wetu utadumu. Hatutaondolewa katika urafiki kwa misingi ya kidini wala kisiasa. Mungu kashatuunganisha kwamba sisi ni marafiki. Endelea, twende.
Inaendelea na kusema hivi, hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni.
Ndio hayo. Katika Kristo kuna wale ambao wamesoma, wameenda shule. Mpe,
Anayo.
unalikubali hilo kwamba Kristo kuna wasomi?
nakubali. Eh,
Qur'ani inadanganya? Inasema kweli?
nasema
Haya, mpe endelee, twende.
Inaendelea na kusema
Ameongea vizuri Masai, twende.
na wachao Mungu.
Mpe wachao Mungu si mko katika Wakristo eh?
Anayo.
tupo.
Mpo eh? Maneno ya nani hayo? Nani anazungumza maneno hayo kupitia Qur'ani?
Mtume.
Mtume anaambiwa aseme na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu anatambua kwamba Wakristo kuna waliopiga kitabu vizuri. Mpe endelee, twende.
Inaendelea na kusema ngoja kidogo tumalize, iko kidogo.
Ehe, usiende Masai bana, hiyo ni ofa kutoka kwako.
Si imeisha hii.
Na mwenyewe umesema hujawahi ona hiyo.
Haya, simama.
Awacha imalizie sasa, twende.
Haya, inaendelea na kusema na kwa sababu wao Wakristo
Ndio, ehe, nini? Kwa sababu hawa Wakristo mpe sasa.
hawatakabali.
Wewe uko karibu sana na Kajiado. Kajiado ni Namanga, kuna lugha imetumika hiyo kwamba Wakristo hawatakabali. Unajua maana ya kutakabali?
Hapana.
Hapana, maana yake hamna kiburi. Ama mko na kiburi?
Hakuna.
Si unaona bana, kumbe Qur'ani inajua Wakristo hamna nini?
Hakuna.
Hamna kiburi. Wewe unafikiri ungekuwa na kiburi ungekuita, ungekuja? Usingekuja, kwa sababu huna sifa ya kiburi. Maliza hapo mwisho sasa. Ehe.
Inaendelea na kusema wakijua haki huifata.
Nini? Wakijua haki, hapo ndio kuna tatizo sasa.
Naam,
Mpe sasa. Wakristo wakijua haki huifanyaje? Huifuata. We haki unaijua? Haijui haki. Nakupa sasa moja uende 3:19 Qur'ani nikuonyeshe haki bila shaka.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe, mpe sasa.
Anayo.
Kumbe haki inayokusudiwa hapo ni dini gani hiyo? Masai sema Uislamu. Hebu rudia wewe, rudia tena.
Ameshtuka.
Ameshtuka hiyo haki nini?
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, dini ya haki ni mpe sasa haki yenyewe hiyo Masai.
Anayo.
Mungu anasema bila wasiwasi. Mungu anakuondoa shaka Masai, kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu dini gani Masai?
Waondoke, lakini wazuri sana. Masai ametusikiliza. Nimpe usia tu wa mwisho Masai kabla hajaondoka vipaza sauti hivi. 385, nimpe usia Masai wa mwisho ikiwa aipate hiyo pia.
385.
Twende nini?
Inasema 385 inasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Ehe. Mungu anasema anayetaka dini isiyo kuwa ya Kiislamu, basi dini hiyo, hiyo dini siku ya mwisho haitokubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
basi haitakubaliwa kwake,
Maliza.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara.
Naye siku ya mwisho kubwa kabisa.
Naam.
Ushauri wangu nimempa Masai asife, ila amekwisha kuwa Muislamu. Waislamu mkono juu, lakini msiondoke bana. Nimekukaribisha katika mkutano wetu.
Asante.
Huu ni mkutano wa wazi, tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa heshima, kwa hekima na kuonyeshana kwamba hii ndio haki watu waweze kuifuata, na kwamba hii ndio batili watu waweze kuikataa. Lengo si kubishana wala kuonyeshana ufundi wa kuzungumza wala kuonyeshana ufundi wa maandiko. La, kuna kitu nakijua mimi, wewe Zedi hukijui, na kuna kitu unakijua wewe Zedi, mimi sikijui. Na tukishare mafundisho baina yangu na yako, huenda katika mafundisho hayo watu wakapata faida nje. Sawa ndugu yangu, kwanza jisikie uko nyumbani.
Ndio. Asante.
Asante sana. Unashiriki kanisa gani siku hizi?
Ni Catholic.
Catholic. Hii ndio kanisa mama.
Ndio.
Yaani kama ni upande wa siasa, huku kwingine ni upinzani, lakini kanisa mama ni Catholic, si ni kweli?
Ndio.
Hata wanapiga piga kelele huku, wengi wamechomoka kutoka Catholic, si ni kweli? Wakaunda yao. Asante sana. Sasa nikupe nafasi, labda uko na swali lolote la kutuuliza la dini, lakini usiulize kubwa sana. Mimi hapa si mwalimu mzuri, ni bahati tu ya kushika maiki, lakini walimu wako kule wametulia. Uko na swali gani unaweza kutuuliza ndugu yangu?
Sina swali, nilikuwa tu kusikia vile mnahubiri.
Asante sana. Mimi nimeshukuru kwanza kwa nidhamu yako na heshima yako, nimekuita ukaja katika mkutano, na pia nimefurahi kusikia kwamba umetoka upande wa pwani, maana pwani imeshikana Tanga, Mombasa, si ni kweli? Yote pwani hiyo, watu wa Coast, Kiswahili ndio nyumbani, sio? Asante sana. Sasa mimi nina swali moja nikuulize kakaangu. Sijui kama wewe una utaalamu zaidi wa Biblia.
Sina vile.
Huna vile kidogo tu. Uko na utaalamu kidogo tu.
Sina, naweza sema
Sasa huyu jamaa aliyokaa hapo, Masai alisema maneno machache tu, lakini muda ukamsukuma. Akasema, kwa nini mnampinga Yesu? Hivi hii itikadi ya watu kusema Waislamu wanampinga Yesu, hata wewe uko na itikadi hiyo?
inayo.
Si unaona sasa? Wewe kumbe swali ulikuwa nalo. Yaani mimi nikuchokora huku mpaka utoe swali. Uko na imani kwamba sisi Waislamu tunampinga Yesu?
Ndio.
Asante sana. Sijui tunampinga wapi? Kitu gani sisi Waislamu tunampinga Yesu?
Hiyo mnasema si mwana wa Mungu.
Wewe unasema ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ako na mtoto?
Si wote ni watu wake.
Twende vizuri. Imani yako Yesu, Mungu si ana mtoto?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Ni mwana ama ni mtoto wa Mungu?
Ni yote mbili.
Twende pamoja. Neno mwana liko na tafsiri moja ama mbili. Mwana inaweza kuwa ni sifa ya kile unakifanya, ukaitwa mwana wa kile unachokifanya wewe. Wewe unamjua Diamond, unamsikia?
Ninamjua.
Tunamhitaji yule,
Labda Diamond.
jina lake, cheo chake,
Namjua tu kimuziki.
amesema huyo kwamba anaitwa mwana muziki, si ni kweli?
Mwanamuziki.
Muziki unazaa.
Hauzai.
Kwa hiyo Mwana kwa ajili ya nini?
Upapi ako naye.
Kama mnadai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa hilo hatuna shida. Shida yetu ni kusema Mungu ako na mtoto. Wewe mtoto si unaye?
Naye.
Wangapi siku hizi?
Aina.
Wanne. Mungu ako na wangapi?
Yesu.
Wangapi?
Yesu ni mmoja.
Ni mmoja. Kwa hiyo wewe umemzidi Mungu watatu. Wewe na Mungu nani zaidi?
Mungu.
Wewe uko na ngapi?
Nne.
Mungu ako na wangapi?
Mmoja.
Kwa hiyo wewe na Mungu nani zaidi?
Ni mimi.
Ni wewe. Yaani unatamka kabisa. Hey, kuna watu hii dunia hawaogopi. Yaani unasema kabisa mimi ndio zaidi ya Mungu. Ha? Sasa kwa taarifa, Mungu hana mtoto kaka. Uko na andiko Mungu ana mtoto? Biblia inasema Mungu ako na mtoto, uko nalo?
Ndio.
Haya, toa. Msaidiane jamani, ikiwa mpo Wakristo saidianeni pale katika kile kiti.
Dada.
Wapi Mungu ako na mtoto?
Kuna dada.
Andiko gani kaka? Wapi imeandikwa Mungu ako na mtoto?
Sikumbuki kitabu.
Huyu kesha kukumbusha 3:16 na alikukumbusha kisha anaondoka. Sasa hebu sikiliza, yule amekukumbusha alafu anaondoka. Halafu isome ile andiko, yeye keshaondoka, wewe uliobaki hapa sasa usikilize vumbi lake. Utaona kwa nini alikupa hiyo andiko asikae mwenyewe. 3:16 Yohana soma.
Haya 3:16 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie Asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. asifanyeje? Bali Mpe sasa.
Anayo.
Biblia hiyo. Ushawahi kulisikia hilo andiko?
Ndio.
Linasemaje? Anayelijua mkono juu. Anayejua andiko hilo mkono juu. Kama unalijua, hebu kwanza Waislamu mkono juu. Tuko wengi. Haya, Wakristo nyosheni mkono. Ikiwa ni Mkristo nyosha mkono. Jamaa hawanyoshi. Nani anajua hilo andiko 3:16? Kama unalijua mkono juu. Nani? Si unaona? Watu hawanyoshi. Andiko gumu hilo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Ndio hilo kakaangu, andiko lenyewe Linasemaje?
Hilo. Ni kana vile masomo kwa hivi.
Yaani vile imesoma imekauka hivyo. Haya, hebu lisome sasa taratibu, tulifanyie upasuaji. Yule ametoa ameondoka, amekuachia wewe matatizo sasa. Hebu soma andiko. Ehe.
Ishasomwa tayari.
Linasemaje? Hebu msomee.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee.
Ndio. Ehe. Teremka. Sasa alimtoa mwanaye ama mtoto wake?
Mwanawe pekee.
Haijatajwa mtoto hapo.
Mwanawe pekee.
Imetajwa mwana. Sasa ikiwa mwana itakuja kwa sifa ya cheo anachokifanya mtu, haina shida. Shida yetu ni kusema kwamba watu wanaodai Mungu ana mtoto, hapo ndio kuna tatizo, kwa sababu kazi ya Mungu si kuzaa. Kazi ya Mungu ni kuumba. Viumbe ndio vinazaana. Mungu hana sifa hiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Si linasema hivyo andiko? Eh?
Ndio.
Kwa hiyo Yesu ni mtoto pekee wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Ndiyo pekee wa Mungu. Mungu hana watoto wengine.
Watu wote ni wake.
Kwa mujibu wa andiko, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, Hivi ukisikia neno pekee kuna mwingine?
Hamna mwingine.
Hamna mwingine. Sasa kwa mujibu wa Yohana, Yesu ni mwana pekee wa Mungu.
Ndio.
Ndiyo, Yohana huyo. Aya, twende mwingine nakupa huyo. 6:9 Mathayo. Tuone nani anasema kweli. 6:9 Mathayo. Yohana anasema Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Mathayo anasemaje juu ya mpango huo? Twende.
Mathayo 6:9.
6:9. Twende.
Inasema hivi: Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Ehe. Basi ninyi Ehe. Mpe.
Anayo.
Baba yangu ama baba yetu?
Baba yetu aliye mbinguni.
Hebu rudia tena, baba yangu ama baba yetu?
Baba yetu aliye mbinguni.
Akisema baba yetu ni wengi ama mmoja?
Mmoja.
Rudia tena, twende. Ehe.
Inasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu.
Nini? Basi ninyi salini hivi, Mpe.
Anayo.
Baba yetu ama baba yangu?
Baba yetu.
Akisema baba yetu wengi mmoja?
Wengi.
Mathayo anasema wengi, eh? Yohana anasema wangapi?
Mmoja.
Nani anasema kweli? Tumwamini nani hapa?
Wote.
Wote wawili. Sasa kwa kauli hizi mbili za kudai huo Mungu ako na mtoto, hebu msikilize mwenyewe anasema nini katika Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 30. Yeye sasa kwa hizi kauli za watu kubishana bishana hizi, yeye Mwenyezi Mungu amekuja na mfumo wake wakuja kudai hili la kubishana hili. Mfumo wa Mungu anasemaje katika sura ya 9 aya yake ya 30 Qur'ani. Twende.
Inasema 9:30 Alikarimu inasema, na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Ehe. Teremka. Ehe. Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, ndio.
na Wakristo wanasema
Na Wakristo pia madai haya wako nayo, wanadai nini?
Masihi mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mpe.
Anayo.
Wakristo mnadai Yesu ni mwana wa Mungu, ni kweli?
Ndio.
Haya madai ni ya kweli?
Ya ukweli.
Mungu hajadanganya,
Hajadanganya.
amesema kweli.
Kweli kabisa.
Haya, mpe. Ehe, twende.
Inaendelea na kusema hayo ndiyo wasemao kwa vinywa vyao.
Nini? Sasa haya maneno haya ndio mnayotoa mdomoni nyie?
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo maneno haya Mungu anasema ni kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Twende sasa. Ehe,
Inaendelea na kusema pasina kuyapima.
nini? Yaani haya maneno mngechukua nafasi kwanza kuyafikiria. Je, ikiwa mimi ninaweza zaa watoto wanne na baba yangu labda ako na 16 ama 20, nyanya yangu kule kitambo na babu yangu alikuwa na 40, hivi huyu Mungu naye anaweza zaa? Mbona hamfikirii haya maneno? Mngeyapima kwanza kabla myatamke. Twende.
Inaendelea na kusema wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Nini? Sasa kumbe kusema nyinyi au Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, Mayahudi wanadai, na nyinyi kusema Yesu ni mwana wa Mungu, huwa mnaiga maneno ya kina nani?
Anayo.
Ya Mungu.
Mnaiga maneno ya kina nani?
Aliyekufuru.
Waliokufuru. Hebu mpe amalize. Ehe.
Inaendelea na kusema Mwenyezi Mungu awaangamize.
Nini? Na Mungu awaangamize. Teremka,
Wanageuzwa namna gani hawa?
teremka.
Inaendelea na kusema wamewafanya wanavyoni wao na watawa wao kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Nini? Ehe. Na teremka. Ehe. Na
Inaendelea na kusema na wamemfanya Masihi mwana wa Mariamu pia Mungu.
ehe. Na mpe tena.
Anayo.
Baada ya watu kusema Yesu ni mwana wa Mungu katika hii dunia sasa, kuna wale wamekuja na mbinu B, wanasema Yesu ndio Mungu mwenyewe. Ni kweli maneno hayo?
Kweli.
Wewe pia unadai Yesu ni Mungu?
Mwana wa Mungu.
Wewe unadai ni Mungu. Wanaosema Yesu ni Mungu wa Kristo, nyosha mkono. Ikiwa Mkristo anasema Yesu ni Mungu, wazuri jamaa wakie yuko eh? Hayuko. Leo mkutano huu ajabu, hakuna Mkristo anasema Yesu ni Mungu. Ama.
13, twende.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu Kristo.
Ndio.
Wacha nifikie Naona inanikimbia.
Hebu ifikie Tito 2:13. Inakuhama.
Inasema hivi Tito 2 13 inasema nimefikia mwalimu wangu, nasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nini? 13. Naam. Asante. Na Sasa.
Anaye.
Andiko la kweli hilo.
Na kweli.
Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena, kwa sababu Mungu, jamani, Mungu habahatishi.
Yani
Mungu anasema kuna watu wanadai kwamba Isa ibn Maryam ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Aya nyingine Mungu anasema kuna wale wanadai tena kwamba huyu Yesu ndio Mungu. Kaka akasema hii ya pili hii hapana, mimi ninachojua Yesu ni mtoto wa Mungu. Hebu kataa hiyo tena ya Biblia, rudia andiko.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo.
Nini? Naam, naam,
Inasema hivi kaka, unajua kusoma? Sio, tuendelee.
Twende. Ehe, soma.
Aone kwanza.
Aone kwanza.
Ameona. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu Mwokozi wetu.
Asante. Naam, Mungu na mpe nani huyo? Mungu mkuu na Mwokozi
Mwokozi wetu.
Nani huyo?
Yesu.
Yesu ni Mungu.
Mwana wa Mungu.
Asante. Kwa hiyo kuanzia leo andiko hilo wewe unalipinga.
Siwezi kapinga nini?
Andiko linasema tukilitizamie tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wenu. Nani huyo?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu sio Mungu,
Ni mwana wa Mungu.
ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Sasa wewe umebaki kidogo tu, huenda tukaswali wote swalatu magharibi, kwa sababu imani hiyo ndio Waislamu kwamba Yesu sio nani.
Sio Mungu ni
Sasa tumebaki hapa kwa mwana wa Mungu. Wewe kwa imani yako Mungu hakuna mtoto, sio? Si ni kweli?
Kweli.
Asante sana. Mariamu na Yesu. Yesu akimwona Mariamu anamwita nani?
Mamake mzazi.
Mama yake mzazi. Na Yesu na Mariamu akimwona Yesu anamwita nani? Mariamu akimwona Yesu anamwita nani?
Namta mwanangu.
Mwanangu. Mungu akimwona Mariamu, Mungu akimwona Yesu anamwita nani? Mungu akimwona Yesu anamwita nani?
Namwita mwanangu.
Yesu akimwona Mungu anamwita nani?
Baba.
Kwa hiyo kumbe Yesu ako na baba ambaye ni nani?
Mungu.
Kumbe Yesu ako na mama ambaye ni nani?
Maria.
Huyu Mariamu na Mungu anaitanaje? Ili apatikane mtoto anaitwa Yesu.
Anamwita baba.
Nani anamwita baba?
Mariamu.
Anamwita Mungu baba. Na Yesu anamwita Mungu baba.
Ndio.
Wewe si kuna watoto eh?
Naam.
Hii mfano unaingiana. Wewe kwanza, wacha mambo mengine, wewe kwanza. Mariamu anamwita Yesu nani?
Mwanawe.
Na Yesu anamwita Yesu nani? Yesu anamwita Mariamu nani?
Mamake.
Na Yesu anamwita Mungu nani?
Mungu babake.
Babake. Na Mungu akimwona Yesu anamwita nani?
Mwanangu.
Mariamu sasa na Mungu anaitanaje ili mtoto apate kumwita Yesu Mungu baba? Tunakungoja utuambie. Ikiwa Yesu anamwita Mungu baba, Mungu anamwita Yesu mwanangu, Yesu anamwita Mariamu mama yake, na Mariamu akimwona Yesu anamwita mwanangu, ili tujue kuna mtoto anaitwa Yesu. Mungu na Mariamu wanaitana aje?
Majibu. Hebu 1:49 Mathayo. Yohana.
Yohana 1 49 nasema hivi: Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
49. Nini? Aha. Na Rabi, Ehe.
Yesu akamjibu
Yesu anatoa majibu mdomoni mwake, anamwambia nini?
Akamwambia, kwa sababu
Nini? Hebu mpe kwanza. Kuna majibu inatolewa na Yesu hapo, si ni kweli?
Ndio.
Majibu inatolewa na nani?
Yesu.
Hivi majibu yakitoka kwa mdomo wa Yesu, wewe na mimi na wanaotusikiliza tuyakatae na tuyakubali? Nauliza tena, ikiwa Yesu atatamka kwa mdomo wake na akatoa jibu ya swali aliloulizwa, wewe na mimi na wanaotusikiliza tuyakatae majibu ya Yesu ama tukubali?
Yes, rudi. Tukubali.
Hatuna shida na hilo, hatutakimbiana mbele.
Hatuna shida.
Ahidi watu hapa, hatutakimbiana,
Hatuwezi.
Hatuwezi eh? Hiyo tumeweka mkataba wewe na mimi. Mpe amalize sasa, twende. Ehe, ndio, Twende.
Mwalimu, tunaanza 49. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu?
Akamjibu, Rabi, Anamuuliza Rabi, wewe umwana wa Mungu? Hili ni swali Yesu anapigwa. Sasa tumeweka mpango wewe na mimi kwamba kukimbiana hakuna, tusikilize majibu ya Yesu kisha tusikatae, tukubaliane. Twende.
Ndiwe mfalme wa Israeli?
Na Yesu akajibu, mpe.
Yesu akajibu,
Sasa majibu tunayangoja kwa nani?
Kwa Yesu.
Tuko na shida hapo?
Hamna.
Haya, twende. Ehe.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Nini? Aha. Nini? Kwa sababu na na Ehe. Unapatana na mambo mazito. Wacha hayo unaoniuliza, kuna yale makubwa yanakuja nyuma, hayo ndio hatari kuliko hayo unaniuliza. Twende.
Akamwambia,
Yesu akamwambia,
amin amin nawaambia,
kweli kweli haya ninayokuambia ndiyo,
mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea Na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ehe, wakifanyaje na kufanyaje? Ehe, Mpe sasa.
Anayo.
Mwana wa nani?
Wa Adamu.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Sio mwana wa nani?
Wa Mungu.
Tuko sawa sawa? Hebu nani ananyosha mkono hapo? Yuko wapi? We, subutu. Hali ni tia maji, tia maji. Yaani pale nje unaweza kuwa mzuri sana, lakini ukishakaa pale subutu. Hebu muulize yule pale. Na dini yenyewe?
Dini ni Kristo.
Ah.
Eh,
Nasema nguruwe nyama haramu, mchuzi wake.
Bana.
Asante sana. Wewe unasema ni Mkristo, si ndio?
Eh,
Hebu uliza swali nisikie.
Swali sina, Lakini umesema Yesu alikuja kwa njia ya mwili.
Maoni. Naam.
Yesu ni mwana wa Mariamu. Ukweli?
Ah, sio mimi.
Nani?
Ni Biblia.
Ngoja. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1.
4:1. Afadhali mwenye kofia na maandiko. Hebu 4:1 waraka wa Yohana kwanza. Wewe unafikiri kofia hizo zinawekwa hivi? Hiyo ukiweka kofia hata akili inatulia. Si unaona basi? Wewe ushaiona mtu akitoa andiko hapa leo?
4:1.
Wewe tu mwenye kofia hii. Sasa bado kanzu, twende vizuri. Twende wewe. Ehe.
Inasema Wapenzi, msiamini kila roho, bali Zijaribuni hizo roho kwamba
Nini? Na kabisa, zifanyeje? Kabisa, na
zimetokana na Mungu, kwa sababu Manabii wa uongo Wengi wametokea duniani.
Ehe. Nini? Watafanyaje? Maliza.
Imeisha.
Imeisha. Amalizia.
Neno
Wengi wametokea duniani kweli kijana. Wako wengi sana.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu, Kila roho
Ehe. Ehe. Ndio. Na
ikilio kwamba
Ehe.
Mwili yatokana na Mungu.
Ndio. Asante.
Haya.
Mpe hiyo.
Hiyo imesemaje?
Imesema Yesu Kristo kaja katika mwili.
Haifanye nini?
Imefanyaje?
Hiyo nini yenu naikataa.
Unakataa nini hiyo? Biblia.
Eh.
Hiyo lazima ikatae hiyo.
Ndio inasema
Wewe ukikubali Yesu unakuwa Muislamu.
kila roho inayokiri Yesu alikuja katika mwili haitokani na Mungu.
Wewe ni Waislamu, wewe unakubali Yesu hakuja kwa mwili.
Mimi na kubali alikuja, hakuja kimwili.
Hakuja kimwili.
Na nyinyi mnakubali alikuja kimwili.
Wewe na Biblia, wewe na Biblia nani kweli?
Hakutokana na Mungu. Biblia.
Biblia kweli 1:26 Luka.
Mpe. Na mimi unipe zangu.
Haya.
Haya, Luka.
Yaani huyu ni mwalimu anasema mpe maiki. Hebu 1:26 anasema Yesu hajakuja kimwili.
Atapewa. Haya, 1:26 Luka.
Twende.
Inasema hivi mwalimu wangu. Mwezi wa sita.
Ndio.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo Mariamu.
Teremka. Shuka. Ehe. Asante. Nani huyo? Teremka.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Nini? Ehe. Shuka baba.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ehe. Salamu hii. Teremka.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepewa neema, umepata neema kwa Mungu.
Nini? Kwa nini? Ehe. Na ehe.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Tazama. Mpe.
Anayo.
Baada ya kuchukua mimba, nani alichukua mimba?
Aha. Mariamu akazaa mwana Mariamu.
Atafanyeje? Akazaa nani? Mwili ama roho?
Mwili, lakini tulia. Alimzaa mwili.
Alizaa mwili.
Nimekubali.
Umekubali eh?
Eh.
Swali lingine.
Ngoja, ngoja.
Ah, hakuna cha kungoja hapo.
Ngoja, ngoja.
Wewe ulisema Yesu hajakuja kimwili.
Nikakubali. Na wewe unakubali.
Umekubali eh? Wewe unakubali kwamba alikuja nini?
Ah, ngoja basi. Ngoja na mimi nikujibu.
Ah, nitibu.
Haya.
Hizi kofia hizi.
Yohana Mathayo 16:13.
Nitibu bwana. 16:10.
Sikie Yesu mwenyewe alisema.
Ah,
Na wewe unipe yenye inasema Yesu akasema Mariamu ni mama yangu.
Ah, jamani, tunaweka ahadi na kijana anataka kuona andiko. Yesu anatamka kwa ulimi wake kwamba Yesu ni nani? Mpe.
Nataka yenye anatamka kwamba Mariamu ni mama yake.
Ehe. Eh. Eh. Na nikitoa eh.
Ukitoa na mimi nitakutolea atakayomkataa.
Ah, nataka uweke ahadi kwa sababu wewe tayari uko na kofia.
Nitakupea yenye inasema hata kabla ya ulimwengu kuweko Yesu alikuweko, na yenye inasema hata ushuhuda ulio na Musa ni mdogo kuliko ulio na Yesu.
Nasema hivi, nataka niweke ahadi na wewe weke ahadi. Hebu subiri. Unajua, hebu subiri kijana, unataka andiko lisemeje?
Yesu yeye mwenyewe aseme Yesu, mimi ni mwana wa Mariamu.
Ah, umechechi. Yaani sisi ni walimu.
Mimi nimesema hivyo, ndio mimi nitakupea yenye Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwana wa Mungu.
Hebu sema tena. Ulisema hivi, hebu sema, nasema hivi, ulisema hivi, nitoe andiko kwa Biblia, Yesu anamuita Mariamu nani?
Aha. Aha. Mimi sijasema hivyo.
Amehama wewe, mimi nimekutolea sasa hivi.
Wewe nisikilize. Nisikilize. Acha ushabiki. Nisikilize. Nimesema yenye Yesu akasema mimi ni mwana wa Mariamu.
Mimi najua lazima uhame. Nani anasema?
Yesu aseme hivyo.
Mpe sasa.
Ika.
Mpe, rudia tena. Akisema
Kwanza itoe.
sema kwanza tuweke ahadi. Ya kwanza umechemka kwamba ulikuwa unadai litoke andiko Yesu kwa mdomo wake amuite Mariamu mama.
Aha. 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 Eh.
Si ulitoa hiyo?
Hiyo nini? Hiyo
Unaona?
si unaona?
Unaona?
Kwanza mimi kwanza ndivyo unipe hiyo.
Unaona? Sasa umetoka tena. Sasa nikupe gani?
Ndivyo unipe hiyo. Ngoja atupe yenye Yesu akasema mimi ni mwana wa Mungu.
Hakuna.
Iko Mathayo 16:13 hadi 16.
Ngapi? 16:13. Mpe asome.
Haya, niko hapo mwalimu wangu.
Kuna mtu alikuja Nataka kuona andiko kwa Biblia Yesu akimuita Mariamu mama, na kwa sababu nakumbuka hilo nikaweka ahadi na yeye kwamba nikitoa hiyo andiko utafanyaje? Yule jamaa akasema nasilimu sasa hivi. Nikamwambia ambia watu hao. Baada ya kusema anasilimu na ambia watu, nikatoa hilo andiko. Alisimama akaenda pole pole akaenda. Sasa huyu kijana alijua vumbi linakuja huko, akasema ah, huko sisemi. Sasa toa andiko linalosema Mariamu anamuita Yesu nani? Yesu anamuita Mariamu anamuita Yesu mama. Liko 5:2 Yohana. Ama asome yake kijana, asome yake Yohana, soma yake kijana, asione tunamtesa.
Mwalimu.
Twende.
Tusome yake. Inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio, ndio, nini?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Ndio, ndio, unani na asante, ndio, nini mwanena?
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro ndio akaamka akasema nini?
Simioni Petro
Akasemaje? Wewe ndio
akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sasa ungeenda pale kaka, usimwachie kijana.
Inaendelea na kusema hivi, Yesu
Twende. Now
akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
nini? Kwa sababu asante. Mpe.
Anayo.
Ndio hiyo. Nani alisema Yesu ni mwana wa Mungu?
Ni Simeon Petro.
Kwa hiyo Simeoni, subiri basi.
Na Yesu akashuhudia, aliyekufunulia ni Baba yangu aliye mbinguni.
Subiri sasa. Subiri kijana. Subiri kijana. Aliyesema Yesu ni mwana wa Mungu nani?
Yesu aliwauliza. Sasa walijibu, naye akachagua aliye.
Hebu rudia hiyo andiko. Hiyo andiko ndio linatuelewesha hilo. Mpe asome andiko. Alafu tunalifanyia upasuaji kidogo kidogo. Alafu likatae.
Kwanza nilikuwa nimesikia umeuliza ukaka, sijui mwana wa Adamu.
Usiende mbali.
Mwana wa Adamu inatajwa tu hapa.
Usiende huko mbali. Haya, mpe. Soma andiko. Rudia.
Wacha alambe kidogo.
Omar aingie sio? Haya, badilisha nini hapo? Soma andiko kisha twende na andiko taratibu. Twende.
Inasema Simoni Petro akajibu akasema, anayo.
Na hebu mpe kwanza. Anajibu nani hapo?
Simon Petro ndiye amejibu, juu ndo walikuwa wameulizwa.
Ndio anafanyaje? Wacha hiyo juu alikuwa ameuliza.
Walikuwa wameulizwa.
Anayejibu nani? Nani anajibu?
Wale walikuwa wameulizwa.
Hebu mpe asome.
Inasema Simoni Petro akajibu akasema,
Nini? Mpe anayejibu hapo nani?
Simon Petro, teremka.
Haya, mpe endelee. Twende.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Mpe anayemwambia wewe ndio Kristo.
Anayo.
Subiri kidogo.
Sasa siwezi umalize.
Subiri kidogo. Anayemwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu nani?
Simon Petro
Mpe endelee.
Inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio. Na mpe sasa.
Anayo.
Nani mwana wa Mungu hapo?
amesema
Aliyesema nani?
ni Yesu.
Yesu alisema ni mwana wa Mungu. Inna lillahi.
Arudie wa mwisho.
Hebu rudia andiko tena tuelewe.
Rudia.
Inasema Simoni Petro akajibu akasema,
Mpe tena, nani anajibu hapo?
Najua masaa itaishia tu hapa na umeelewa already.
Mpe sasa.
Nataka masaa ishie tu hapa na tuende hadi kwa Qur'an.
3:11 kitabu cha Marko. Tumalize, kubali na hilo tena. 3:11 kitabu cha Marko.
Kitabu ni cha Mariko.
Simeoni Petro ndio anasema, sio Yesu. Sio Yesu. Simeoni Petro ndio anasema. Hebu kubali na hilo tena, twende.
Inasema 3:11 inasema, na pepo wachafu
Na 3:11 Marko. Mpe nani yao?
Sema na pepo wachafu.
Mpe wakina nani hao?
Pepo.
Pepo gani?
Wachafu.
Eh?
Wachafu.
Wazuri hao?
Eh?
Ni wazuri eh?
Ah.
Si wazuri, mpe sasa.
Eh.
Mpe twende. Eh?
Inasema na pepo wachafu kila walipomuona,
Ndio. Kila walipomuona Yesu wakisemaje?
walianguka mbele yake, Wakalia wakisema, Wewe, wewe, ndiwe mwana wa Mungu.
Nini? Wewe Yesu, wewe Yesu
Anayo.
Wakina nani hao?
Pepo wachafu.
Wanasemaje?
Wewe Yesu mwana wa Mungu.
Kwa hiyo pepo wachafu wanatambua Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Na wewe unasema Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo wewe na pepo wachafu Inna lillahi.
Haina shida, nitakutubu.
Wewe Qur'an sura ya 18 1 2 3 4, twende wewe. Anasema hiyo imani tunakubaliana. Hawa majini hawa sisi tuko pamoja. Twende sasa.
Qur'ani ngapi?
18:1.
18:1.
1 2 3 4. Twende wewe.
Inasema Twende 4 moja moja.
Ama twende 4 moja kwa moja. Twende 4 moja kwa moja 18.
Inasema na kiwaonye wale wanaosema.
Ehe. Hebu anza moja apate raha hawa.
Inasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad
Na asante. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kitabu kitukufu hiki,
Hii Qur'ani yetu hii teremka, wala
wala hakukifanyia kuwa upogo, kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu, na kiwape habari njema
ehe, asante, na asante, na kiwape habari njema
wale wanaoamini ambao
wale Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu, ndio
wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba wapate malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
asante, ya kwamba nao asante.
Na kiwaonye
Kitabu hiki kitoe onyo,
kiwaonye wale wanaosema, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
wale wanaodai Mwenyezi Mungu Qur'ani imekuja kutoa onyo kwa watu wanaodai kuwa Mungu ako na mtoto. Teremka. Ehe.
Inasema wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Nini? Wao hawakuwahi kusoma ndugu yetu juu ya mpango huu wa kudai Mungu ako na mtoto. Hawana elimu hawa. Twende.
Wala baba zao
Wala sio hawa peke yao, hata baba zao hawana ujuzi wa jambo hili.
hawana ujuzi wa jambo hili, ila wanajisemea tu.
Teremka. Hawa ni kusema tu kwamba Mungu ako na mtoto. Teremka.
Ni neno kubwa hili,
Hili neno la kudai kuwa Mungu ako na mtoto si neno dogo hili. Ehe.
ni neno kubwa hili litokalo katika vinywa vyao.
Na hao jamaa wanatamka tu kupitia vinywa vyao. Teremka.
Hawasemi ila
Hawasemi isipokuwa Takbir!
uongo tu. Allahu Akbar.
Mungu hana mtoto.
Leta. Mungu hana mtoto. Yohana 3:16.
3:16 mwenzako amehangi huyo, acha tuipasue sasa, twende.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Asante. Bali Ndio hiyo.
Ana
Haya, Yohana 1:1.
Kabla ya 1:1 ndio hiyo.
Si utulie.
Haya, 1:1 nenda.
Inasema hapo mwanzo,
Yaani huko ni mswaki tunapiga. Twende.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kulikuweko Twende. Naye neno Mpe.
Anayo.
Ndio hiyo.
Sasa unaposema Mungu hana mtoto na ndo hiyo alimtoa mtoto wake. Huyo mtoto nikikuuliza nani? Niambia.
Nitakwambia.
Niambie.
Haya, kabla nikwambie hiyo rudia.
Aha.
Mpe rudia hapo.
Inasema hapo mwanzo Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
3:16. Asante. Bali Mpe ndio hiyo.
Anayo.
Ndo hiyo.
Katajwa Yesu hapo.
Eh?
Katajwa Yesu hapo.
Mwana wa Mungu.
Katajwa Yesu.
Hajasema.
Hajafanyaje?
Hajasema.
Nani aliyekupa ruhusa ya kuchomeka maneno ambayo hajasemwa?
Nani?
Ni wanasema usiongeze wala usipunguze.
Nani?
Kwa jinsi hii Mungu alipenda.
Mathayo 13. Mathayo 3.
Jamani, si vijana, watu wakubwa msaidieni kijana mdogo. Kijana anaumia. Mtu mzima akuje jamani. Mtu mzima msimwachie kijana.
Haleluya.
Si unaona sasa? Ako sawa eh? Haya tuambie.
Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Soma hiyo tatu moja.
Katajwa Yesu hapo?
Mathayo 3:16.
3:16. Yohana 3:16 hajatajwa mtu, sio?
Hajatajwa mtu.
Aliyekupa ruhusa ya kuchomeka mtu wewe nani?
Nipe, nipe, nipe. Aliyenipa ni tuone ama kuna mahali Mungu alimwita Yesu mwana wake.
Haya, mpe.
Shika.
Kwa hiyo 3:16 tumekubaliana kwamba hajatajwa nani?
Tumekubaliana. Tulia. Tumekubaliana hatumjui ni nani.
Asante sana.
Lakini huyo ndiye alikuja atayemwamini awe na uzima wa milele. Ni ukweli?
Nani huyo?
Hatumjui, lakini tutamjua.
Asante sana.
Hatumjui.
Kuna hatumfahamu.
Sahi hatujamjua, lakini tutamjua.
Haya, nenda andiko lingine sasa.
Mathayo 3:16. Tujue huyo alileta uzima ni nani?
3:16. Haya, asante kijana mzuri, kasema hii nilitoa, nimeitoa kweli, lakini ukweli hapa hajatajwa mtu.
Sana. Ni kweli.
Sasa wacha nihame niende nyumba jirani nione kama nitapata pa kushika.
Wacha tuende nyumba jirani.
Hebu hama ni nyumba ya jirani huko tuone. Twende.
Inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake.
Ndio. Ndio. Nini? Ehe. Naam. Naam. Akisikia. Akasikia. Twende, endelea.
Inasema, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu huyu ni mwanangu mpendo wangu ninayependezwa naye.
Ndio. Tazama, ikafanyaje? Nini? Huyu huyu ehe, ninaye.
Anayo.
Ndio mnasikia? Mkisikia kichorochoro si mnasikia?
Hapo hapo hamna kitu.
Sauti inasemaje?
Ndio. Sauti ikatoka wapi?
Sauti inasemaje? Mbinguni.
Ikasemaje?
Huyu ni mwana wangu ambaye ninayependeza.
Ehe, sauti ikatoka wapi?
Mbinguni ya Mungu.
Ya nani sauti? Mpe huyo.
Shika.
5:37 Yohana. Wewe mimi nakwenda. 5:37 Yohana. Yaani hiyo maandiko kaka, sisi ndio inatuzeesha. 5:37 Yohana.
5:37 kitabu cha Yohana.
Asema alafu jamaa anamshabikia wakati kijana mdogo anaumia.
Bado
Twende.
inasema naye Baba aliyenipeleka,
Baba mpe. Nani huyo?
Baba.
Nani huyo baba?
Baba.
Nani huyo? Ni Mungu. Mpe sasa.
naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Nini? Ndio. Amenishuhudia.
Sauti yake, sauti yake, sauti yake hamukuisikia wakati wowote.
Nini? Nini? Mpe.
Anayo.
Hamukusikia?
Ah, wewe ngoja bana. Naona kumetulia sana.
Kumetulia.
Hebu kuna upepo kwanza upite.
Upite.
Andiko linasemaje?
Naye Baba aliyenituma hamkusikia sauti yake.
Ehe. Kwa hiyo sauti ya Mungu haijawahi fanyaje?
Haija
Na kule anasema sauti imetoka wapi?
mbinguni.
Ya nani?
Oh, kwanza tulia. Kumbe umekubali Yesu mwana, kumbe umekubali aliyetuma Yesu sauti yake haijasikika. Kumbe umekubali ni Mungu.
Andiko hilo. Andiko linasema.
Kwanza umekubali.
Andiko linasemaje?
Shika soma kwanza msomee.
Rudia tena.
Naona anaelewa.
Rudia tena. Rudia tena.
Inasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Nini? Ndio. Ehe.
Sauti yake hamukuisikia wakati wowote.
Ndio. Mpe. Sauti ya nani hiyo?
Kwanza ya Mungu.
Kumbe sauti ya Mungu haijawahi fanyeje?
Hapo naona kinaeleweka. Unaelewa ni sauti ya Mungu haikusikika. Yeye ndiye alimtuma Mungu.
Haikusikika.
Yes.
Sasa wewe andiko ulilotoa, hebu tuende vizuri kijana.
Hamuelewi Yesu ni mwana wa Mungu aliye na uungu. Hiyo mnakataa.
Ah, subiri kijana. Mbingu zikafunguka.
Na unakubali sauti ya Mungu aliyemtuma Yesu haikusikika.
Hebu peana, ampe maiki. Hebu mpe maiki. Andiko ulilotoa, mbingu zikafunguka, sauti ikatoka mbinguni kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Andiko umetoa mwenyewe kijana. Nikakuuliza sauti ni ya nani? Ukajibu ni ya nani? Mpe maiki.
Nikajibu ni ya Mungu.
5:37 Biblia inasema sauti ya Mungu haikufanyeje?
Haikusikika.
Peana maiki.
Shika. Wewe ukielewa usiache.
Haya, peana maiki. Nimeelewa.
Hata ule mwingine Leli alipeangi maiki.
Uko na swali la kutuuliza kijana?
Hawa anajua Leli alipea.
Uko na swali lingine?
Swali hakuna, kwanza tuendelee na hii.
Sasa tutaendelea nini wakati Mungu anasema sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. 5:31 anasema we, sauti ya Mungu haikuwahi kufanyaje?
Haijawahi
Kusikika.
Nani anasema?
Andiko hilo.
Ni nani huyo anasema aliyemtuma?
Arudia andiko.
Irudi.
Rudia tena.
Inasema naye Baba aliyonipeleka.
Sasa nani anasema maneno hayo?
Haya maneno wewe ndio umesoma hiyo Biblia.
Nani anasema maneno hayo?
Wewe ndio umetoa hiyo ushuhuda, labda utaniambia.
Mpe. Maliza andiko.
Inasema naye Baba aliyonipeleka amenishuhudia,
Ndio. Asante. Amenishuhudia mimi Yesu.
Sauti yake hamkusikia wakati wowote.
Sauti yake Mungu Haijawahi sikika sauti ya Mungu wakati wowote.
Yesu anasema ameshuhudia Yesu, Mungu aliyenituma, sauti yake haikusikika. Kwa hiyo Mungu yeye ndiye alimtuma Yesu.
Sana.
Umekubali?
Hiyo sina shida.
Amekubali.
Nimekubali kwamba Yesu katumwa na nani?
Si katumwa, Yesu ni mwana wa Mungu aliyetolewa. Unajua hii kwanza tu tumeanzisha wakati wa Yohana 3:16 ndio tunaendelea.
Haya, peana maiki. Kijana apumue kidogo. Unajua ampe kidogo maiki. Ampe maiki.
Leo mwingine alianza hivyo. Alipeangi pale na Eli kuanzia Tuesday hadi Sunday, lakini nikienda hapo haezi kanisa.
Tumekubali. Haya, mpe. Unajua sasa
Apumue kwanza.
Tinga tinga, halafu ukaipambananisha na gari inaitwa Probox Sijui unatarajia nini?
kabisa.
Kama kuna tingatinga iko hapa inaweza shuka chini. Asaidie kijana. Hebu mpe kaka wa mwisho. Hii mada ndio ambayo ulianzisha. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Sana.
Asante sana. Umejifunza kitu?
Ndio.
Asante sana.
Mimi nitoke.
Usitoke. Uko na swali la kuuliza?
Swali la kuuliza. Wewe si ulize.
Nikuulize wewe.
Niulize.
Inna lillahi. Ha. Wacha wewe. Hata mwingine anyoshe mkono huko aseme niulize mimi.
Mimi niulize niko sawa.
3:3. Kitabu cha Yoshua.
Kitabu cha Yoshua
3:3. Wacha nikubebeshe mzigo ambao unaobebesha watu wengine. Yaani unasema mimi nikuulize swali wewe. Yoshua 3:3.
Kitabu ni cha Yoshua.
Haijawahi tokea bana. Tena mimi nakuhurumia sana wewe. Hebu tuone wewe. 3:3.
Acha nipate Yoshua.
Yaani wewe nimekupa nafasi uniulize swali. Tena unasema mimi nikuulize wewe.
Yoshua. Yoshua imejificha kidogo. Yoshua.
Yoshua 3:3.
Yoshua Ayubu.
Ayubu basi. Nenda Ayubu.
Ayubu.
Tumpe kitu nyepesi.
Kitu nyepesi.
Tusimzishe mzigo mkubwa.
Ayubu ngapi?
Hebu twende 3, andiko lake la 3.
Andiko lake la 3, kitabu ni cha Ayubu. Inasema, aipotelee mbali ile siku.
Hebu soma taratibu.
Inasema Na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi.
nini? ndio Hebu subiri, sikiliza andiko, kwa sababu mtoto akililia wembe mpe. Sasa upumue vizuri, ulilaksi, weka mguu wako vizuri, tikisha kiatu, alafu sikiza vizuri swali. Ayubu anasema naipotelee mbali siku niliyozaliwa mimi. Bi maana Ayubu. Teremka.
Inasema na usiku, na ule usiku uliosema mtoto mume ametumbishwa mimba anayo.
na ule usiku, ndio Umesikiliza swali? Umesikiliza andiko? Ayubu anasema na ipotelee mbali siku niliyozaliwa. Na ule usiku uliosema mtoto mume kafanywaje?
Kapandishwa mimba.
Hebu rudia tena.
Rudia.
Rudia. Swali hilo kijana.
Inasema na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi.
ndio Niliyozaliwa mimi Ayubu, ndio.
Na usiku ule, uliosema mtoto mume.
na ule usiku uliosema Kuna kijana hapa, mtoto wa kiume.
Sikiliza.
Utaweza kujibu?
Si hiyo ni andiko umesoma, hujauliza swali.
Nasema nikiuliza utajibu?
Uliza nisikie.
Ayubu anasema naipotelee mbali siku niliyozaliwa.
Yeah.
Na ule usiku uliosema mtoto mume katungishwa nini?
Mimba.
Kwa hiyo kuna wakati mtoto mume alifanywaje?
Alitingishwa.
Sio kutingishwa. Sasa si unaona? Kijana naye. Watu wanakucheka.
Hapa ndo unaniharibu.
Unaona, wewe uliza swali kijana. Uliza swali, hutaweza. Ayubu anasema naipotelee mbali siku